Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa.
Wewe mpaka nimekuita hadi umeingia humu ndani, hujui kweli nataka nini?
Hamna, si unajua tena.
Unajua tena nini bwana, jiongeze. Hivyo unajua kwamba kunipata mimi sio rahisi kama unavyofikiria. Hii ni kama bahati umeipata. Kwa hiyo jiongeze, sawa?
Sio hivyo bana.
Sio hivyo nini? Hmm?
Purchase your tracks today.
Sanura. Sanura. Habari sasa hivi?
Salama, samahani.
Usijali, usijali. Sasa hivi saa 3. Nilikuwa naomba basi niende nikajiandae niende kwenye shughuli zangu. Unajua tena.
Saa 3?
Saa 3 hii.
Kwani unajiandaa unaenda wapi?
Mahangaikoni tu kutafuta wakati wa siku.
Basi samahani, yani mimi naona kama wewe ndio umeshakuwa mtu wa karibu kwangu. Mimi naomba nijiandae tuende wote kama utapenda.
Kama sitapenda, umejuaje kama sitapenda? Na kwa nini nikatae?
Basi naomba nijiandae tu dakika kadhaa hivi alafu tutoke wote.
Kweli kwa hali yako ulionayo utaweza ninapoenda kukaa mimi? Utaweza michongo ambayo unaifanya mimi wewe?
Usijali wala hata hakuna shida.
Kwa kuwa umeridhia, hamna shida. Mimi nakusubiri ukakoge afu tuondoke.
Haya, sawa.
Nikusaidie kupaki nguo au utarudi huku kuja kulala kwako baadaye tukishatoka kazini?
Kama tutakuja wote sawa.
Hamna shida.
Basi najiandaa dakika 5.
Haya.
Haya.
Kule naishi na mwanamke yule kakimbia, huyu naye anataka twende kazini kwangu afu tena turudi, sijui.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama.
Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yaani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu.
Sanura, Hapa ndo nyumbani kwangu, na hiyo harufu ya perfume unaoisikia, hiyo ni harufu ya perfume yangu pendwa kabisa.
Inanukia vizuri. Kwani panaitwaje hapa?
Hapa ndani au mtaa tuliofika?
Yaani panaitwaje hapo mtaani?
Ah, hapa mtaani hata ukija siku nyingine peke yako au labda ukapanda usafiri, unawaambia nishusheni Chinangali West.
Ah, kumbe sio mbali na yeye.
Chinangali West. Jina maarufu kabisa. Visima vya nyoka. Unafika tu pale unauliza, jamani, Chinangali West kwa Kidi Mchafuzi, unaletwa mpaka nyumbani.
Na inaonekana wanakujua.
Mimi nafanyaga mambo ya sinema sinema. Mambo ya movie movie.
Nimefurahi kupafahamu. Wewe upo?
Wesi? Kwani mimi kule nilikwambiaje? Naishi mimi peke yangu. Ila sasa kuna mdada alikuwa anaishi hapa. Na laiti kama barua yake ingekuwepo ningekuonyesha.
Barua?
Hiyo barua aliandika ujumbe ufuatao. Sasa na hivyo ndo jinsi ilivyokuwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu, lakini alikuwa sio mtu wangu kabisa yani. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Lakini sasa mwisho hamna vikochi kama vile vya kule kwako.
Hata usijali mwaya. Mimi
Sawa basi. Sijui nikakuchukulia nini hapo dukani. Upunguze ukali wa njaa au
usijali, mimi naomba tu maji.
Maji tu?
Usijali, maji tu yananitosha.
Ish. Maji tu? Okay, sawa, hamna shida.